Naitwa Bwana Mukendi Kabobo Godefroid, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa Kongo tawi la Tanzania. Niko hapa kuwakilisha wafanyabiashara. Tuko hapa kwa muda mrefu hapa Tanzania katika uongozi mbalimbali awamu zilizopita, na leo hii tulikuwa na uongozi wa awamu ya tano ambayo ilikuwa inaongozwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais aliyelala wa Tanzania. Ndugu mtangazaji, nina huzuni mkubwa sana moyoni mwangu kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa Kongo wanaokuja kufanya biashara hapa Tanzania kwa kumpoteza kiungo muhimu sana, mtu mahiri, hodari, mchapakazi ambaye alikuwa ni msaada wetu kwa wakati wowote ambao tulikuwa na shida. Hayati John Pombe Joseph Magufuli alikuwa ni rais ambaye hatutaweza kumsahau kamwe katika biashara zetu, katika maisha yetu. Alikuwa ni mstari wa mbele kutusaidia. Na niseme, nitoe pole zangu kwa serikali nzima ya Tanzania, kuanzia kwa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa huu msiba mkubwa sana ambaye anapitia kwa wakati huu mgumu. Hatuna cha kumwambia, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mfariji mkubwa ambaye atakayeweza kumfariji moyoni mwake na serikali yake yote. Hali kadhalika kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa wakati huu mgumu ambao wanapitia, mihimili yote ya serikali hapa Tanzania, viongozi wote wa serikali ambao tulikuwa tukishirikiana nao kwa namna moja ama nyingine kwenye kazi hiyo ambayo tulikuwa tunaifanya hapa ya kusimamia wafanyabiashara wa Kongo. Tukienda popote na shida inapata suluhu hapo hapo. Kwa kweli hii serikali ilikuwa ni serikali makini sana kwa kutoa jawabu kwa kila tatizo ambalo lilikuwa linatukusa. Ndugu mtangazaji, nitakuwa sina fadhila kama nitashindwa kumtaja Mama Janet, mama yetu Janet Magufuli ambaye leo ni mjane, amepotelewa na mume, baba yetu, watoto, wajomba na kadhalika. Oh, Mungu ndiye mfariji mkubwa sana. Tunajua kuna mmoja tu ambaye wanasema katika maandishi kwamba kuna mmoja ambaye ni baba wa yatima na mume wa wajane, ni Bwana wetu Yesu Kristo, atakuwa ndiye mfariji wao. Niseme kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan hatutampungukia chochote, tutakuwa naye bega kwa bega, na tunajua kwamba kama vile rais aliyekuwa Rais John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akitatua matatizo yetu, hali kadhalika na mama yetu atasimama vile vile kutatua matatizo yetu, kwa sababu alikuwa chini ya uongozi wa aliyekuwa rais wa nchi hii kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo najua kwamba ameiva na anajua wapi amesimama na wapi wanaelekea. Kwa hiyo hatuna mashaka naye, tunajua kwamba kila kitu kitaenda salama kwa neema ya Mungu. Nitamkumbuka mheshimiwa aliyelala, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli kwa utendaji wake mkubwa katika nyanja zote, ikiwa kwa wakubwa, kwa wadogo, Alikuwa ni mtu ambaye alitoa maisha yake kwa ajili ya wananchi.
Naitwa John Kapeta. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wa Kongo hapa Tanzania, na kweli nimeguswa sana na msiba huu wa aliyekuwa rais wetu hayati John Pombe Magufuli. Nimeguswa sana, nimeguswa sana binafsi na nimeguswa sana na tumeguswa kwa niaba ya wafanyabiashara wote, nimeguswa sana. Kwa hiyo nituseme tu jambo moja kwamba msiba huu ni wetu sisi wote pamoja na Watanzania wote na Afrika nzima na ulimwengu, kwa sababu ya kazi nzuri aliyokuwa anaifanya hayati rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo nitoe pole kwa Watanzania, nitoe pole kwa serikali, nitoe pole kwa Mheshimiwa Rais mpya Mama Samia Suluhu Hassan. Nitoe pole pia kwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa. Nitoe pole pia kwa familia Mama Janet pamoja na watoto na ndugu wote wa karibu ambao wameguswa na msiba huu. Na jua kwamba tutamkumbuka sana hayati rais wetu John Pombe Magufuli sisi kama wafanyabiashara wa Kongo kwa mengi aliyotutendea kwenye sekta yetu sisi, maeneo yote tuliyokuwa tunafanya kazi aliboresha kwa viwango vya juu ambavyo vilituondolea usumbufu mwingi sana. Nikitaja baadhi ya maeneo nitakuwa nimetenda haki, kama Kurasini, hayati rais wetu John Pombe Magufuli alituandalia mazingira mazuri ya kupimia mizigo, kuweka mzani ambao mzani ule tunapima bure, ulikuwa umeondoa kabisa usumbufu wa kwenda Misugusugu au kwenda kule Vigwaza. Kwa hiyo hata miundombinu ya barabara ilitengenezwa hapo kwa mzigo ule ambao ulikuwa unakwenda transit. Kwa kweli tulifaidika sana. Kwa hiyo ni vitu vingi tunaweza tukamkumbuka. Sasa hivi hatuna hata msongamano wa mizigo bandarini kwa sababu ya kazi inafanyika masaa 24. Kwa hiyo spidi ilikuwa ni nzuri sana kwetu na tunasema ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba hata serikali inayoendelea, serikali ya rais wetu mpya Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba itaendelea na mfumo huo huo, na tunaamini ya kwamba mambo yatakuwa mazuri, yawezekana yakawa mazuri zaidi ya hapo. Kwa kweli tuna mambo mengi sana ya kukumbuka. Nitoe tu wito wangu kwa wafanyabiashara wa Kongo kwamba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na hofu, kila kitu kinaendelea vizuri, usalama upo wa kutosha katika bandari na sekta zote au idara yote tunayotumia sisi, iwe ya TRA Long Room, iwe ya bandari, iwe ya TASAC, sehemu zote ambazo tulikuwa tunapata msaada tunaendelea kuupata na tunaamini kwamba tutaendelea kuupata. Kwa hiyo Wakongo wote, wito wetu au wito wangu mimi ni kwamba Wakongo mje tuendelee kufanya biashara. Tanzania ni nyumbani, Tanzania ni nyumbani na Kongo ni nyumbani. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu kwamba msife moyo, biashara inaendelea na uhusiano kama unavyozidi kuendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.